Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Mponda Media, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo nitazungumzia maajabu ya jina la Allah Al-Qahharu. Al-Qahharu. Lakini nikuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kwanza jina hili maana yake mwenye nguvu juu ya kila kitu au mshindi. Al-Qahharu maana yake ni mwenye nguvu juu ya kila kitu au mshindi. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama wataka kushinda kesi mathalan, umesingiziwa kesi na wataka kushinda, ama wataka kuwashinda maadui zako, wa kijini na kibinadamu, funga siku ya Jumatatu na Alhamis. Funga siku ya Jumatatu na Alhamis. Baada ya kufutari, jioni, soma jina hili mara 999. Soma jina hili Al-Qahharu, Al-Qahharu, Al-Qahharu mara 999, alafu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala uwashinde maadui zako ama ushinde kesi. Basi kwa idhini yake Mola wetu mtukufu utashinda. Na jina hili limekuja katika Qur'ani katika Suratu Al-An'ami, Suratu Al-An'ami aya ya 18, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabiru. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabiru. Kwa hiyo al-qahiru limekuja hapa, wa huwa al-qahiru, ndio hilo neno al-qaharu fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabiru. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ukilitumia jina hili kwa imani na yakini, kama unataka kushinda kesi ama kuwashinda maadui zako, basi utashinda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.